Tunavyoendelea hapa, current situation iliyoko Marikiti ni moto sana. Mpaka dakika hii hapa kumekuwa na hali taharuki ya kueleweki nani muuzaji nani mnunuzi, kwa kulingana na hawa wachuuzi waliokuja wapya waliobuniwa hizi siku mbili zilizopita hapa, hatuwezi kuelewa kuna nini. Walioko katika haki za kufanya biashara hawatopata haki zao kwa kulingana waliokuja kwa juu ambao hatuwezi kujua utawaita kama ni maskota ni nani, wanadhulumu hizi haki za kibiashara katika maeneo ya Marikiti. Tunaomba serikali na serikali ya kaunti kuchukua hatua ya mwafaka kwa haraka sana. Shukran.
Naam, mama mtaa.
Mimi kwa jina naitwa Mama Bahati. Mimi ni mama wa mtaa kuhusu hii soko, lakini tunaomba atuondoshee yale masanduku ili ile ni njia watu wakitaka kupita hakuna mahali ya kupita. Hilo tu, sina zaidi, ni hii.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa ufupi wenzangu wengi wameshazungumza kuhusu hii hali tulioko nao hapa kwenye soko letu. Kunywa. Hali ambayo iko kwenye soko mpaka sasa hivi imekuwa watu wa Mombasa ama wanaofanya kazi kwenye eneo la Marikiti hawana uhaki wa hapa kwenye hili soko. Tumezungukwa na biashara nyingi ambazo zatufanya sisi ambao tuko hapa ndani ya soko tunaolipa sisi hatujaliwi tena, biashara imekuwa ni ya nje. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika nje ya soko hili ambalo sisi tunafanya kazi halitufaidishi kitu sasa hivi. Ikifika mwezi sisi tunahitajika tulipe meza, lakini walioko nje hakuna kitu wanalipa. Hiyo pesa wanaolipa inaingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Kwa hivyo tunachokiomba mpaka sasa hivi sisi tunahitaji kila biashara iliyoko nje ya soko tunaomba iondoke, waache soko, wanaofanya kazi ndani ya soko wafanye soko. Nafikiri sheria ipo, sheria ya serikali ipo ama katiba ipo inayosema kwamba anayetaka kufanya biashara karibu na soko awe katika uhaki kutoka sokoni mpaka 100 mita, kutoka hapo kwenye soko mpaka 100 mita pale anapofika.
Wale wahusika na jambo hili sitaki kutafutwa mimi. Waitikieni kilio chao, na mimi niko hapa kuitikia ombi lao. Nimeshindwa nguvu kwa sababu simu zimekuwa ni nyingi, ndo nikafika hapa. Kwa hivyo msije mkanitafuta mimi ilikuwaje, kwa nini, bali tunachokihitaji sisi ni matakwa na kilio cha wafanyakazi wa soko kama hili kiitikie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabale, tuko Marikiti hapa na niko hapa kwa minajili ya kuitikia mwito wa wafanyakazi wa Marikiti, na hapa niko na chairman wa soko hili la Marikiti.
Kwa jina kamili mimi Muhammad Ali Chama na Marikiti. Tumeamka usubuhi ya tangu jana kwa tukaona hali ilivyo katika hii pavement. Sasa twashangaa na mpaka mwisho ambayo ndio njia ilikuwa kwa watu wakipita na kulikuwa kwa mandhari nzuri sana, lakini tunaona sasa hii kuna masanduku na ni maduka haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sijui inatupa athari gani ama inatupa mambo gani? Tumeuliza, tunatafuta wahusika mpaka sasa hatuoni kuondoka. Tunaona watu wanapita chini ya barabarani, na hii ndio ilikuwa ni pavement ya kupita watu. Upande ule ni msafi, tuona kuna mandhari nzuri sana. Sasa hatuelewi kwa nini kumekuwa hivi mpaka sasa, tunajiuliza na tunaomba wahusika waje waishughulikie hii hali na irudi kama vile ilivyokuwa mwanzo, soko liwe na hadhi yake na urembo wake. Kwa hivyo tunaomba surroundings zote ya soko iwe na mandhari nzuri, na nimeomba soko irudi hali yake ya usafi na iwe nzuri, izungukwe na pavement ya watu kutembea kama zilivyowekwa red brick. Kwa hivyo hizi red brick ziwe free na watu watembee juu, wasitembee barabarani kama vile wanavyotembea sasa hii. Hii ndio tunakilia kililio chetu cha leo.
Labda mushawafikishia ujumbe wa husika.
Tumetuma message na mimi kama chama nimetumia baadhi ya wenyewe wengine message na wengine nimewapigia simu wakasema watafika, mpaka sasa hatujaona. Hii ndio kitu tunashangaa. Tunataka mji uwe msafi, uwe mzuri, si mji uwe hivi umezungukwa na masanduku ama maduka nje katika soko letu la Marikiti. Hichi ndio kilio chetu twalilia kama wafanyaji biashara wa soko la Marikiti.
Mimi bwana ni mfanyabiashara hapa ndani ya Marikiti na ni mzee wa Alkasus Papa Mao. Kusema kweli, hii imebugdhi watu wengi sana, kwa sababu hii ni njia ya kupita magari na hii ni njia ya wananchi kupita. Sasa hebu kiangalia hata wewe mwenyewe, wananchi watapita wapi na magari yatapita wapi?
Hii ni kero kubwa sana na haifai, na sisi kama wafanyabiashara hapa ndani ya marikiti tunapinga huyu mtu ambaye aliweka hizi vitu hapa, kwa sababu chairman wetu hajui yeye. Sisi tumeamka hapa asubuhi tukaona hizi zimepangwa hapa kutoka kule mpaka huku, lakini ukiangalia kule kwa soko la marikiti hakuna. Sasa bwana, sisi bwana, hichi ni kilio chetu, na sisi tungependa kama wafanyabiashara hapa nje pawe pasafi. Hiyo tu peke yake.
Mimi ni mzee wa mtaa wa Marikiti. Hapa hii ni eneo letu sisi la soko. Ili eneo letu la soko ni eneo la kihistoria. Hapa tunapata wageni kutoka uzunguni, kutoka ndugu zetu kutoka sehemu za bara. Tunapata masikitiko kwamba mandhari leo inaharibiwa kwa watu wachache, kwa tamaa ya mtu mmoja, watu wawili, watu watatu. Sisi tunasema mandhari ya soko ibaki vile vile kama ilivyo, kwani ndio inavutia watu wengi upande wa biashara katika eneo lote, wacha ndani ya masoko peke yake, mpaka nje ya soko inavutia.
Mimi kwa majina naitwa Juma Rashid Ali. Mimi ni mfanyikazi wa soko la nyama hapa. Hii kitu sisi watu wa soko la nyama yatuathiri, kwa sababu watu wanaporauka na kushukisha nyama wanapata masanduku, kushukisha nyama inakuwa ni vigumu. Watu hawajui wasimame wapi, wakishukisha nyama hawajui gari pakiwe vipi. Inakuwa kwetu ni kero. Twaomba ambaye anahusika na hivi vitu aondoshe mara moja, pabakishwe huru kama palivyokuwa bakia. Maanake sasa leo pakie kwa sanduku hapa, mtu hajui nyama akishuka aipite na wapi ndo afike ndani. Unavyoona pavement mpaka mwisho, watu wameweka maboksi huku huku, mwenyewe hatujui mwenyewe haswa ni nani anayehusika na hili. Twaomba hizi mwenye kuhusika aondoe mara moja, pabakie huru kama palivyokuwa pambaki. Hapa si pahali pa kufanywa biashara nyingine isipokuwa nyama peke yake ndani, si pa nje kuuzwa nguo wala kuuzwa mabata, ni nyama zauzwa ndani. Sasa inakuwa kama unavyoona watu washukishaji nyama pia vigumu, gari ikiwekwa hapa hajulikani mwenye kushukisha nyama atasimama wapi. Masanduku kama mnavyoona hapa. Twaomba ambaye yahusika na hayo, kwa mwenye kuhusika na masanduku ya nyama haya, maboksi ya tomato haya ayaondoe mara moja, maanake yatusumbua, yatupa kero, pia yaathiri wapita njia. Shaone, yaathiri wapita njia.
Basi nafikiri kilio kimeweza kufika kwa mara ya pili, kwa sababu tayari vilio vao wameweza kupelekwa kwa wahusika, lakini hawakupata respondi yoyote. Kwa hivyo na imani kupitia sauti hii ya channel ya Abu Shuraim, kilio kitafika kwa mara ya pili na tutaweza kupata solution. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi bana, kitu ambacho kimenishangaza ni kuwa chamani wetu hajui hizi story, hakupewa heshima kwa kuwa kuna vitu vitafanyika, na tuna chama ni ndani ya soko hapa, lazima ajue. Chamani mwenyewe akiamka ashangaa, ona mambo si mambo hapa. Ndio mpaka saa hizi kizungumkuta, tujui tufanye nini. Chamani mwenyewe ajue afanye nini, maana gari inakuja mara inaondoka, haibebi chochote, na ile pavement watu wanatembea, lazima iko safi tena red pavement, hata si ile pavement hivi hivi. Ndio ni hayo tu, sina mengine.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.